Kuna picha ambayo siwezi sahau, ni picha ya ule mti.
Naam. Naam.
Mti ambao tunaona mti juu yake kuna matunda, mti juu yake kuna vile viota vya ndege, mti juu yake ambao kuna kinda, wale watoto wa ndege pale wako pale ndani, wanalishwa pale.
Naam. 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 Naam.
Chini ya ule mti pale kuna miti midogo midogo ambayo inafanya nini?
Naam. Inapata tena kivuli.
Inakuwa pale.
Naam.
Chini ya ule mti kuna nyasi pale ambapo ng'ombe wanakula zile nyasi.
Naam. Naam.
Chini ya ule mti kuna watu ambao wamejikinga pale kutokana na jua labda ama mvua.
Naam. Naam.
Hiyo ni picha huo mti ambao sisahau, na mimi nadhani labda kwa wakazi wa Wundanyi ama kwa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta, Mungu akijalia, Mungu akijalia, Acha nisiongeze maneno hapo.
Naam. Naam. Nadhani nikiongezea kwa hapo kakangu Juma.
Ndio.
Nimeweza kuona kuna watu hata wengine ni viongozi walioko mpaka serikalini.
Ndio.
Wameweza kuona ule mti na kiukweli kakangu Juma, wameweza kuona ule mti una faida, lakini hawaoni kwamba ule mti ukiwa na faida ya kesho na kesho kutwa.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Wao kwanza huo mti wanataka kuukata, waanze kula kuni, waanze kupasua mbao.
Ndio. Wewe kule mbao.
Hatutaki hivyo. Tunataka huu mti tuendelee kutia mbolea, huu mti tuendelee kuweka maji, tuendelee kupalilia, ili vizazi na vizazi vijavyo viweze kujua kwamba kulikuwa na mti, na mti si mwingine ni Atanas Mbele Mwachia.
Ndio. Ndio. Mbele Foundation. Okay. Sawa. Tukija pale.